Hatari.
Mtoto anaweza kuonekana.
Panya kuchoma. Hatari.
Hatari. Panya hatari.
Mtamu kushinda hata kuku.
Poa.
Mtamu kushinda hata kuku.
Jos Mlavichwa, nadhani unamjua jamaa huyu, ana trend sana pale TikTok katika maudhui yake ama content zake hizi za kupikapika panyabuku. Anapika panyabuku, anamkatakata, anamchemsha, saa zingine anamchoma, anamkaanga, alafu anamla pembeni hapo na ndizi zake ama ugali, ndizi za kuchoma zile ama chips. Amekuwa akifanya sana hii content, amekuwa afanya maudhui sana, lakini kumbe bwana hakujua kuwa wanyama pori kumbe kuna haki zao. Hata wewe mtazamaji unaweza kuwa hujui hapo kuna haki za wanyama pori na hata pia kuna sheria za wanyama pori. Sasa Jos Mlavichwa leo kimemkuta kitu ama tunaweza sema pia limemkuta jambo. Ameweza kunaswa na mamlaka husika ya wanyama pori, akaambiwa bwana, lazima uwe na vibali vya kuwala hawa panyabuku ama kula hawa wanyama pori, sababu tukikuacha hivi hivi kesho unaweza kuja ukala swara ambao ni mali ya serikali. Bwana, sasa hivi Jos Mlavichwa amekoma kufanya hii content ama kutengeneza maudhui haya. Bwana, video yake ndio hii hapa. Yes, bwana, kuna huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile Jos Mlavichwa. Ni jamaa ambaye amekuwa akifanya content sana sana pale upande wa TikTok. Nadhani unamfahamu jamaa huyu, ama kama umfahamu basi pia picha zake zipo hapa na video zake nitakuwekea ili uweze kumjua. Anajulikana kama vile Jos Mlavichwa, yani Mlavichwa, hii ni kumaanisha content zake yeye huwa ana record akipika vichwa kama vya mbuzi, vya ng'ombe, alafu anakula. Yani hiyo ndo content yake, anapika kichwa na kama vile anakunywa supu, alafu pembeni anakuwa na kama chips hivi. Kuna muda mwingine anatafuta kenge ule, anamchoma vizuri, anamkaanga, alafu anamkula na chips na ndizi. Nadhani umekuwa ukiona baadhi ya video zake nyingi zikisambaa mtandaoni. Kuna muda mwingine anatafuta chura, anamchoma vizuri, anamweka chumvi, alafu anampika na chipsi, anakula. Yaani yeye kula vichwa basi ndio sana sana alikuwa mambo yake. Lakini kwa mara nyingi alikuwa akila, amekuwa sana sana akila panya, panyabuku, hawa panya wa msituni hawa anawashika. Wale panyabuku si unajua ni wakubwa hivi, achana na hawa panya wengine, wale panyabuku wakubwa anawashika, anawachuna ngozi, alafu anawakaanga na mafuta pale ya uto na anakula na chips sana sana na ndizi. Sasa ikawa ni mara kwa mara anafanya hii content, mara kwa mara anafanya hii content, lakini sasa hivi amezua gumzo baada ya yeye kuacha hii content alikuwa anaifanya ghafla na kuomba msamaha kwa kusema kwa watu wangu wa mtandaoni mtanisamee kidogo, kumbe nilikuwa nafanya makosa ya kisheria kula hawa wanyama. Sasa hivi nimeamua kuachana na shughuli hizi, naomba munisamee sana. Bwana, huo ndio ujumbe aliweza kupost pale kwenye account yake ya TikTok na hata pia account yake ya Instagram. Tayari alikuwa ameshaanza kuwa mtu maarufu sababu alikuwa anafanya vitu fulani ambavyo watu wengi hawakuvidhania. Sasa huu ujumbe huu alioandika pale kwa kuomba msamaha na kuacha tena kutengeneza maudhui haya ya kula panya, ya kula chura na hata pia kula vichwa vya wanyama wengine ambao ni wanyama wa msituni ama ni wanyama pori. Maudhui haya baada ya ujumbe huu akaweza kuwashtua sana mashabiki. Bwana, sijui ni sababu gani ambayo imemfanya hadi kufanyika hivi, lakini kupitia uchunguzi wangu nimekuja kugundua bwana, kuna jambo fulani ambalo limemfanya mpaka akaweza kuacha kutengeza maudhui haya ama content hizi za kula wanyama pori na kwenda kukuelezea kinaga ubaga. Bwana, kabla sija kuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa full story na full habari na hata pia full burudani ili uweze kuenjoy. Sasa huyu Jos Mlavichwa bwana, kumbe kuna Kumbe kuna sheria fulani za wanyamapori. Mtazamaji, za kuwa wewe uko hapo tu lakini huijui katiba vizuri. Bwana, ifitie katiba vizuri. Ukipata muda wako soma katiba vizuri kuanzia peji ya kwanza mpaka ya mwisho. Bwana, kila kitu kina sheria zake. Sheria zipo nyingi. Zipo sheria za wanafunzi, zipo sheria za wafanyikazi, zipo sheria wafanyikazi wa ndani hawa, zipo sheria za wanyama. Bwana, zipo sheria pia za binadamu. Yaani sheria ziko nyingi, ziko sheria pia ukienda sijui kotini kuna sheria zake, yani sheria zipo nyingi. Ukipata muda pitia katiba uweze kusoma sheria zile na haki zako. Haki za binadamu, haki za wanyama, sheria za binadamu, sheria za wanyama, yani kila kitu kina haki na sheria yake. Sasa inafaa uwe wavijua vitu hivi, sababu kama huvijui basi vinaweza vikakuweka matatani bila hata wewe kujua. Sasa huyu Jose Mlavichwa alikuwa anafanya hivi bila kujua kuwa kumbe kuna sheria za wanyamapori na pia kuna haki za wanyamapori. Mtazamaji, Bongo inachekesha sana. Sasa haki na sheria za wanyamapori sawa zipo. Mimi mwenyewe nilikuwa najua sheria ama haki za wanyamapori ni kama vile swara, chui yao, fisi, ndovu, yani wale ambao watalii wanakuja kuangalia. Lakini kumbe hadi panyabuku yupo na haki zake na sheria zake. Sasa Jose Mlavichwa alikuwa anakosea kisheria na pia anakosea hata kikatiba ya Tanzania pia alikuwa anakosea. Hivyo basi mamlaka husika imeweza kumfikia na ikamwambia aweze kuacha kufanya haya mambo mara moja ama ajikute mahali pabaya. Kama anataka kuendelea na maudhui yake haya basi aweze kupata vibali. Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kumbe kuna vibali pia vya kula panyabuku. Basi ndio hivi sasa Jose Mlavichwa amekutana nayo. Kama anataka kuendelea na maudhui yake haya ya kupika pika wanyama pori, basi ahakikishe ana vibali vya kufanya maudhui hayo, sababu huwezi kushika wanyama pori na ukaanza kuwala huku ukisema kuwa unatengeneza maudhui. Bwana, inakuwa ni sifa mbaya. Hii ni sheria imefuata hivi sababu ya kwamba unajua kuna leo utapika panyabuku, utaenda tena msituni kesho utamkuta swara, utamshika, utakuja kumpika. Sasa itakuwa hapo unakosea. Ndio maana sheria ikafata mkondo wake hapa. Askari ama mamlaka husika ikaweza kumfikia Jose Mlavichwa na ikamwambia aweze kuacha hayo mambo kabla mambo makubwa hayajamkuta. Bwana, kama anataka endelee kufanya maudhui haya, ni afanye maudhui ya kutengeneza ama kupika vyakula kama vile kuku, sababu kuku tunajua kuku akiwa wako, kisheria huyo kuku ni wako. Sasa hakuna mtu atakufanya lolote, lakini wanyama pori ama wanyama msituni wale sio wako, bali ni wewe umekwenda kuwakamata kwenye eneo la serikali. Najua msitu ni mali ya serikali, mtazamaji. Msitu, bahari, msitu, baharini kule, yani hizo ni mali za serikali. Huwezi sema eti mimi na bahari yangu. Na mali ya serikali inatumika kwa watu wote. Kwa hiyo ni mali ya wananchi na ikiwemo serikali, ambayo serikali pia ni wananchi. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Sasa wale waliokuwa wanauliza Jose Mlavichwa yupo wapi? Mbona siku hizi hapigi ma content, hatoi maudhui ya kula panya, panya mtamu. Nadhani nimeweza kuwajibu. Bwana, pia nitakuwekea video zake ambao alizifanya pale nyuma akiwa anakula panya, anakula panya kwa ndizi, anakula panya kwa sima, panyabuku wale. Alikuwa anawapenda sababu mwenyewe anasema panyabuku ndo ni wakubwa, hadi akiwapika akianza kuwala basi anasikia utamu kuliko vile vipanya vidogo vidogo, hajui atavishika vingapi ili viweze kumshibisha. Bwana Jose Mlavichwa sasa hivi kimemramba.